Haleluya. Kuna neno ninalipenda sana. Na hili neno ninalipenda kwa sababu hapa Job alikuwa amefika mwisho. Na kuwa alikuwa amefika mwisho, si kusema hakumtumainia Bwana. Na katika mambo yale unapitia ni mazuri na inakuanga mzuri sana. Ukisoma yote, ende usome Job 32 yote na uende usome 36 yote. Na ni nzuri kwa sababu anaeleweka alikuwa mtu wa aina gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inasema I will show all, Job 32 hapo 21. I will show no partiality, no partiality, nor will I flatter anyone. For if I were skilled in flattery, my maker would soon take me away. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisomee.
Tafadhali
Mungu hana kipendeleo.
nisiupendelee uso wa mtu, wala sitajipendekeza kwa mtu yeyote.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mara nyingi wakati tunapitia ama wakati tunasikia tumefinywa, huwa tunajitengenezea njia ama unajipendekeza kwa watu ndio waweze kukuhurumia. Ukweli ama uongo? Na mara nyingi watu wengi hujipendekeza, aidha ni kupitia, aidha ni kukosea, aidha ni kupitishiwa. Unakuta watu wengi wanapenda kuhurumiwa. Uliza huyo mwingine, ni mimi. Na unakuta mara nyingi tunapenda huruma sana, na mara nyingi tunapenda kujipendekeza. True or false? Na tunapenda kupendelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini hapa Job alikuwa amefika akasema, hapa ni mimi na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu mambo mengine ni ya kufanya mtu akomae, ni ya kufanya mtu afikie kiwango kile Mungu anataka. Uelewe ya kwamba leo tuko hapa na tuna viwango za watu, na kuna kiwango Mungu hutaka mtu afikie. Elewa, kuna viwango za watu, na kiwango cha mtu, mtu huwa anajipresent vile angetaka watu wamuone. Are you getting what I'm saying? Na ndio sababu, kwa sababu tuko na viwango za watu, tunaposimama mbele ya watu tunaimbanga yale mambo inaweza fanya tusifiwe na watu. Get me right? Because tuko na viwango za watu na tunataka watu waone viwango zile tumefika na ukomavu ule tuko nao. Are you getting what I'm saying? Na ndio watu waone you are totally, you know how to plan yourself. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini hapa Job akafika akasema ya kwamba sitajipendekeza kwa mtu yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu pahali alikuwa amefika hakuwa anataka huruma ya mtu yoyote, lakini alikuwa anataka afanyiwe kazi na Mungu ili afikie kiwango, atoke kiwango cha binadamu afikie kiwango cha watu. Tunaweza kuwa tumeokoka but tuko viwango vya binadamu. Shika hiyo. Tunaweza kusema tunaokoka na tumeokoka, lakini viwango zile tumefikia hatujatoka kwa binadamu bado. Tuko kwa viwango vya binadamu, lakini bado hatujafikia Kiwango cha Mungu. Wakati utakapoelewa kufikia kiwango cha Mungu, hutataka huruma ya mtu yoyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hata kuna wakati unafikanga unasema sitaki kushikwa mkono na yoyote. Ukisikia mtu anasema sitaki kushikwa mkono na mtu yoyote, huyo mtu amekomaa na amepitia mengi. Kwa hivyo huyo mtu ugoja ashikwe tu mkono na Mungu peke yake, huyo mtu anakuanga amefika mwisho, kwa sababu amefika pahali amekuwa disappointed hata kwa watu aliwadhamini na watu aliweza kuwa trust. Hello? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo Job akipitishiwa, alipitishiwa si kwa sababu Mungu alikuwa anamchukia, ndio aweze kukomaa, ndio hata blessings zile hata aliweza kuinherit, aweze ajue ya kwamba isipokuwa Mungu amshike mkono, hata marafiki hawawezi mshika mkono. Hata mzazi amekuzaa, kuna pahali anafikanga anakurusha. Hata bwanako anafikaga pahali anakuru, hata mke wako anafikaga pahali anakuru. Are you getting what I'm saying? Yani ndio uweze kumtegemea Mungu peke yake. Na wokovu ule tuko nao, let me assure you, if you are not careful, kama uliokoka juu ya watu, hao watu ndio watakuangusha. Kama uliokoka juu ya watu, hao watu ndio watakuangusha, kwa sababu bado uko kiwango cha watu. Ambia huyo mwingine, ondoka kiwango cha watu. Haleluya. Ukiona mashida unalalamika kama binadamu, kwa sababu bado huoni Mungu akijitukuza, akifanya mazuri na akifanya mabaya, kwa sababu uko bado kiwango cha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini huyu alielewa, sitawahi jipendekeza, sitawahi jipende kwa nani? Kwa watu. Alisema kwa mtu yoyote, sitawahi jipendekeza because of any kind of miracle. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because ninajua ni grace Mungu atanipa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo hata chochote ninapofanya na kinakuwa successful, not because I'm active, but because of the grace of God. Kamata hiyo. Kwa hivyo ukienda mbele ya watu wanaweza ona ile perfect kwako, lakini kwa Mungu hatujafikiana. Na ndio nakuta watu wakienda mbele ya watu wanajisifu, mimi niko na plot pahali fulani, mimi nafanya kazi pahali, because unataka watu wa kurespect na kulingana vile wanakuwa kuona. Lakini tukienda kwa Mungu, vile wanatuona ndivyo tuko. Are you getting what I'm saying? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunapenda kujificha ama kujipendekeza kwa watu, lakini ikifika kwa Mungu kile tunasema ndivyo tuko. Hapo hakuna amen. Useme usiseme, ambia huyo mwingine ni wewe na ni mimi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Imefika pahali tuache kubebana, kila mmoja asimame na miguu yake. Job alielewa Sitasimama na miguu ya watoto wangu, sitasimama na miguu ya mali yangu, sitasimama na miguu ya mke wangu, lakini sasa nitasimama na miguu yangu mimi mwenyewe. Wangapi wamefika kusimama kiwango chako wewe mwenyewe? Haleluya. Halo? Wengine wakikosa shilingi kwa wanaume anauliza wewe ni mwanaume namba ngapi? Haleluya. Kwa sababu umesimama na mwanaume. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Mwingine anauliza wewe ni kiwango namba ngapi? Kwa sababu umesimama na mzazi. Wengine wamesimama na marafiki. Lakini wakati utajua ukweli ni wakati utaelewa kusimama na miguu yako. Ambia huyo mwingine, simama na miguu yako. Wacha kudepend na mtu yoyote. Wacha kujipendekeza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha kujipendekeza because of your gift. Are you getting what I'm saying? Wacha tufike to another level. Tutoke level ya utu, tufike level ya Mungu wetu. Ya kwamba pahali unatengenezwa pole pole na hakuna mtu anaelewa. Ukifika hiyo level, hutaangushwa na yale unaona. Are you getting what I'm saying? Hutaangushwa na njaa, hutaangushwa na shida, hutaangushwa na vita, hutaangushwa na maombi mbaya, hutaangushwa na wivu, hutaangushwa na vitu fulani, lakini utasimama kwa kweli. Ambia huyo mwingine, simama na miguu yako. Ukisimama na miguu yako, huendagi kanisa because babako anaenda kanisa. Are you getting what I'm saying? Huendagi kanisa kwa sababu watu wengine wenu hawaendi kanisa, kwa sababu kila mmoja atapiga magoti mbele ya Mungu peke yake. Kwa sababu Mungu hatauliza watu wenu, Mungu hatauliza your brother, Mungu hatauliza your sister, Mungu hatauliza mke wako. Mungu atakuuliza wewe peke yako. Hello. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Haleluya. Je, ni Mungu hatauliza na kijana wako wako wapi? In fact hatahitaji. Mungu anataka roho yako tu, wewe mwenyewe ukomae, ufanyiwe kazi pole pole. Na wakati unafanyiwa kazi, wacha kwenda ukiambia kila mmoja, kwa sababu si kila mmoja anasimama na wewe. In fact kuna mtu unaweza ambia akuwa anachekea kando. Are you getting what I'm saying? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini anataka mtu amekomaa. Job aliachwa na marafiki. Sijui kwa hiyo nini kasema. Aliachwa mpaka nao watoto wake waliisha, waliuawa. Mali yake yote iliisha. Kuna mtu leo mali yake inaweza isha aseme hiyo kanisa sitaenda tena, ni ya devil. Kuna mtu mwingine anasemaga, mimi nataka kuombewa na mtu fulani ama nitawataka ni Pastor Janeffer amenichokesha. Kumbe shida ni yeye, anafanyiwa kazi na Mungu. Na anasema shida ni pastor, ama shida alitoka kwa uwepo wa Bwana na shida anafanyiwa kazi. Ambia huyo mwingine tukomae. Mwambie tukomae. The moment umekuja kwa hii kanisa, unabadilikanga automatically. Kama umekaa kulingana na neno la Bwana. Kile kilifanya Job aweze kushinda yote ni kwa sababu alikuwa mtakatifu. Kile kilifanya Job aweze kushinda yote because he was committed to the word of God. Kwa sababu watoto wamemalizwa, mke amemalizwa, nini mke ndio huyo anasema kwamba afadhali ungelaani Mungu. Yani hata yeye amejitenga kando.
Halo, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambia huyo mwingine, taka utetezi wa Bwana. Wacha kwenda ukiambia watu hii ndio ninapitia. Because not everybody who is faithful. Shika hiyo na ukamate hiyo. Si kwa sababu leo tunaomba na mtu fulani nikimwambia atanishikilia. Ambia roho akuongoze. Am I talking to somebody? Ambia huyo mwingine, simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Na Mungu anataka mtu aliye na hekima ya ukweli, ya kwamba saa hii kusimama na nani wakati huu. Unaweza simama na mke ukute mke ndio umekufanya madharau. Unaweza simama na mtoto ukute umesomesha mtoto lakini akose kukusaidia. Ni wangapi wamesaidiwa na hasimamangi na wazazi? Si ni ukweli? Na wengi hata wanaongelea ng'ambo na nyumba zinaanguka ushago na hajaisaidia mzazi, na alimsomesha mpaka ako ng'ambo, lakini wakati alienda alishikwa na pepo ya ng'ambo, hata hajui watu wao. Simama na miguu yako. Ambia huyo mwingine, simama na miguu yako. Ukisimama na miguu yako utajua wakati wa kuomba, utajua wakati wa kunyamaza, na utajua wakati wa kufunga, na utajua wakati wa kufanya jambo, kila jambo unaotamani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That means Job alikuwa anaelewa kila kitu kwa sababu alikuwa na roho wa nani? Wa Mungu. Leo nakuachia neno moja, beba roho wa Mungu, wacha kubeba roho za watu. Haleluya. Beba roho wa Mungu, wacha kubeba roho za. Pigia Yesu makofi. Haleluya.